Naam, mambo vipi mdau na mpenzi wa soka, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, nipo hapa kujuza taarifa za michezo ambazo zimeweza kujiri katika siku ya leo. Cha msingi basi, kama ndio yako ya kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni kipindi cha michezo ndani ya Soka TV. Chukua time hii hapa, kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update za michezo za kila wakati. Moja kwa moja bila kupoteza time bwana, nchi nzito ama nchi nzima kuhusiana na klabu ya Simba Sport Club ambayo imezidi kuweka kambi kule nchini Misri kwa ajili ya kujiandaa na michuano yake ya kimataifa pamoja na ligi kuu, ambapo mpaka sasa hivi inajiandaa kucheza baadhi ya michezo ya pre-season, yani michezo ya kirafiki kujiona bana wachezaji wake ambao wameweza kuwasajili na kuweza kuona viwango vyao kuhusiana bana na kocha mpya ambaye bana ameweza kutia timu kwa mbwembwe katika klabu ya Simba Sport Club. Sasa Simba Sport Club asubuhi ya leo bwana ameweza kumpokea rasmi beki Kisiki, beki mpya katika klabu ya Simba Sport Club anaitwa Ouattara. Na huyu ni beki ambaye anasifika kwani beki ambaye bwana amekuwa akikutana mafuadi wengi wamekuwa hawapiti katika nafasi ambayo anacheza. Sasa beki huyu tunafahamu ameweza kutambulishwa rasmi katika klabu ya Simba Sport Club hapo jana. Sasa beki huyo na sasa hivi ameweza kutua rasmi huko Misri na kuweza kupokelewa kwa mapokezi makubwa kwelikweli. Mapokezi ambayo bwana ameweza kupokelewa na Mohamed Dewji akiongozana na Barba pamoja na msemaji wa kitengo cha uandishi wa habari katika klabu ya Simba Sport Club, nazungumzia Ahmed Ali, amekuwa ni makubwa kwelikweli ukizingatia klabu hiyo ya Simba kwa sasa hivi ipo katika morali kubwa, ambapo wameweza kucheza mechi ya kirafiki na kutoa draw, lakini sio draw tu. Mechi ambayo waliweza kucheza iliweza kuonesha bwana Simba Sport Club wakirudi katika kiwango chake kikubwa kwelikweli. Yani mazoezi ambayo wanacheza pamoja na mechi ya kirafiki waliweza kuicheza imezidi kuwathibitishia viongozi wa Simba Sport Club na kuwaonesha kwamba jinsi gani Simba Sport Club imeweza kubadilika hapo mwaka jana na sasa hivi, kutokana basi na baadhi ya wachezaji ambao wameweza kuwasajili pamoja na wale walioweza kukutana, wamekuwa ni wachezaji ambao wana form kweli kweli, ukilinganisha na kocha ambaye ameweza kuja na mfumo mpya tofauti na mfumo wa kocha ambaye aliweza kupita katika klabu ya Simba. Sasa pia mazoezi ya Simba yamekuwa ni mazoezi ya kufa mtu kweli kweli, ambapo Simba wanapiga mazoezi ya kufa mtu siku na mchana kuhakikisha bwana timu hiyo bwana inarudi sawa katika usawa wake kama ilivyokuwa kawaida. Hapo zamani nilikuwa nashuhudia Simba ilikuwa ikiingia katika michuano ya kimataifa anafanya poa sana, na ilikuwa ni Simba ilikuwa ni tishio, ilikuwa inaogopeka katika idara zote, kuanzia kipa, mabeki mpaka washambuliaji. Sasa Simba hii ndio Simba ambayo tunaitaka kwa sasa hivi, ambao mpaka sasa hivi ndio Simba ambayo imeshaanza kurejea na kufanya mazoezi makubwa kweli kweli katika mechi zake ambazo anazicheza. Nini mtazamo wako kama mwana soka mwenzangu? Weka maoni yako sehemu ya section kisha subscribe kwa taarifa nyingi za michezo za kila wakati.